That's basic mathematics. Okay. Hapa sasa tunaenda zetu kuanzia hii imekuja 7,800 kuanzia 7,000 and what? Yaani tunatumia kwa sababu kuna nini? Kuna zero. Ukiona zero katikati tumeweka nini? 8. 8. Another question. Question. Stand up. Now,
120.
you can try another person.
And 20.
Okay. Endapo kama katikati kuna nini? Kuna zero and 20, nimeiweka nini? Kama hakuna zero katikati, end hatakiwi kuifanya kuitamka. 120. Niliacha maswali yangu. Vipi, mshafanya? Kwani mwende wapi?
Wewe.
Mwende aje hapo. Niliacha maswali yangu kwamba mkusanye vipi bwana? Hajamaliza. Weka madaftari juu ya dawati ili nipitishe hapa. Now, see you tomorrow.
Ah, shwari mwanangu.
Safi kwema.
Ah, vipi kaka?
Safi mzima.
Safi harakati.
Za huko.
Ah, fresh tu.
Mimi nipo tu mawazo chungu nzima.
Ah, mawazo kivipi tena kaka? Mbona mawazo mengi?
Si unajua mke wangu alivyokuwa anazingua kipindi kile.
Ah, alikuzengoga kumbe shemeji.
Nilikuwa nishakueleza kipindi kile, yani anazingua kabisa kabisa, nataka kuwa mke wa pili.
Kwa hiyo vipi? Yale matatizo ulioniambia bado yanaendelea katika familia yako?
Bado yanaendelea. Mimi niko natarajia muda sio mrefu kuleta mke wa pili.
Ah,
Mm.
pole sana kakangu.
Asante, asante sana.
Mimi najua na naelewa mambo ya familia na kuhusu familia. Matatizo ya familia mimi nayajua ndugu yangu. Kwa hiyo ndio vipi ikawaje sasa, yuko wapi shemeji sasa hivi?
Shemeji bado yuko nyumbani.
Kwa hiyo kama vipi ndio unataka kuleta kitu kipya mwanangu?
Nataka kuleta kifaa kipya kabisa jumla.
Sawa, unajua kakaangu, labda pengine nikupe ushauri kitu kimoja ambacho kitaweza kusaidia maishani mwako.
Naam.
Mimi naona bora ukamuoa mwanamke mwingine ambaye utaona mtaendana.
Stop. Hivyo nishaamua.
Najua tu na naelewa mambo ya familia ndugu yangu. Siku hizi wanawake ni wengi sana. Tafuta mwanamke uoe, kesho mwisho wa siku uweze kuwini maisha ndugu yangu. Asikuchanganye mwanamke, achana naye huyo.
Ndio hivyo nishaamua kaka.
Sawa, jambo la heri kabisa. Mimi nakutakia mafanikio mema katika maisha yako.
Nashukuru. Nashukuru kwa
Haya bwana, sisi ngoja tusepe.
Asante.
Ngoja tuwemo mwanangu. Pambana na maisha hivyo hivyo. Huko ndio kukua ndugu yangu.
Asante, nashukuru. Nashukuru.
Haya.
Mama watoto.
Niambie.
Nina jipya sasa hivi nataka nikwambie.
Niambie.
Baada ya miezi kama mitatu sintokuwepo. Mama watoto.
Niambie.
Nina jipya.
Jipya gani?
Baada ya miezi kama mitatu hivi au na nusu. Baada ya miezi mitatu na nusu sintokuwepo.
Naenda wapi tena?
Nimepata kazi ila
Kazi gani?
nimepata kazi ofisini kule.
Kwa hiyo kule kabatini kuna kiasi cha shilingi 300,000 utakuwa unatumia kwa ajili ya matumizi.
Haya.
Mke wangu mimi naondoka.
Haya, wasalimie.
Ah, sasa mke wangu, inabidi sasa hivi tupange maisha.
Mm.
Maisha ya familia.
Mm.
Mke sasa hivi umeshakuwa mke wangu. Nimeshakuwa mke wangu. Sasa hivi tuko kwenye mazingira zingira tu ya nje nje.
Mm.
Kwa cha kufanya sasa hivi kupanga familia. Tazaeje? Watoto watakuweje? Watasomeje? Kwa hiyo cha muhimu sasa hivi ni kupanga tu.
Poa. Sema hilo wazo ni zuri. Poa, sema hilo wazo zuri.
Hilo ni la muhimu kabisa. Hilo wazo ni la muhimu kabisa. Sababu kinaniliu ukizaa watoto inabidi kulea, la muhimu zaidi. Zaa watoto wasome na wenyewe Mungu akisaidia wapate kazi. Kwa vizuri sana kwa watoto wetu.
Haya, lakini mama na baba umeshawaambia?
Hamna tatizo, baba na mama wanajua kila kitu. Kwa nishawaeleza. Kwa hiyo usiwaze, yani natarajia kesho kutwa twende kwa nani, kwa wazazi wangu. Nashukuru.
Hivi mke wangu, nasikia kuna habari, kuna wageni wanakuja kututembelea. Kuna wageni wanakuja kututembelea.
Wageni gani ambayo wanakuja hapa kututembelea?
Sikia ni binti yako.
Anakuja kwa mema au kwa mabaya?
Nasikia kuna kelele katika familia yao. Kwa hiyo wana kelele ndani ya familia zao, labda tu atakuja kama kuomba ushauri.
Ngoja tusubiri aje tuje tuone. Ngoja tusubiri aje atuambie ni tatizo gani hilo linalomsumbua kwenye familia yake.
Ngoja aje tumsubirie, nafikiri yuko njiani anakaribia kufika. Labda cha msingi mke wangu, bora aje akute kachai, nimpikie kachai au chakula, aweze kukula, akija aweze kula.
Odi.
Karibu mwanangu, karibu karibu.
Karibu mtoto wangu,
Habari za nyumbani?
karibu mtoto wangu.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba. Kulikoni?
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo? Mbona umekonda?
Mimi sijambo. Ndio hivyo tu maisha.
Koje mwanangu, mbona umekonda? Umekuja ukiwa mpweke.
Ah, mama unajua maisha. Nimekuja kuomba ushauri mama na baba.
Shauri gani tena?
Mwanaume ameondoka. Akanidanganya hata naenda kufanya kazi huko. Amemaliza miezi 3 hajarudi. Labda naomba ushauri.
Amekuaga ameenda kutafuta hela, ameenda kufanya nini?
Hata naenda kutafuta hela.
Kama ameenda kutafuta,
Lakini amekupa taarifa.
Amenipa taarifa.
Sawa, kama una imani kwamba atarudi, vumilie,
Ama labda we nipe ushauri.
mwanangu, enda ukavumilie, labda ameenda kutafuta hela atarudi.
atarudi.
Mwanangu vumilia, tunaona mimi nilivumilia kwa baba yako.
Atarudi. Maisha ya wanaume ni hivyo hivyo, ni kutafuta kutafuta.
Umeona tumezeeka, tumekulea mpaka sasa hivi umeolewa, umepata familia ya kwako.
Unaona? Uvumilie. Na watoto sasa, ukiwaacha sasa wataliwa na nani? Waachia watoto, utawaachia nani?
Haya, sawa, nasikia ushauri wenu baba na mama.
Na alikuwa anakuamini kwamba wewe utaweza kulinda watoto wake, walea vizuri.
Sawa.
Watoto umewaachia nani?
Nimewacha nyumbani tu, nitarudi. Sio kusema nitakaa hapa. Acha niondoke mama. Asante kwa ushauri.
Umeenda bila kula mwanangu?
Haya, safari njema.
Au umekuta
Acha niende tu.
Yeye amekwambia umpikie ukakataa.
sijapika chai, sijapika.
Nitarudi.
Haya, wasalimie mwanangu,
Haya,
Haya.
jikaze, ujitahidi mwanangu.
wasalimie wajukuu wangu, salimie wajukuu wangu.
Sijui nimfanyie nini mtoto wangu, lakini kinabidi ajitahidi.
Kwanza usubiri uangalie ni matokeo gani atakayotokea.
Au mume wake kaoa.
Sijui sasa nitajuaje ya kwa mke wangu, nitajuaje? Haya, ngoja tuangalie matokeo atakayotokea baadaye, taona.
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Haya,
Ngoja mimi nianze nijiendee sasa.
unaenda kwenye kikundi.
Naenda kwenye kikundi mume wangu.
Haya, lakini uwahi jioni, uwahi mapema upike.
Ngoja mimi niende. Sawa mume wangu.
Sawa, baadaye. Haya.
Yaani huko nyuma tulipotoka yaani ufikia hapa mke wangu.
Kuna nini?
Yaani hapa naona mambo yanaendelea vizuri.
Naona maisha tunazidi kuyaendeleza vizuri hata
Shemeji.
Hey, Safi kwema?
za huku. Kwema.
Habari?
Safi.
Nyumbani hajambo?
Wajambo sana.
Sasa hizi Haziko.
nzuri. Ulikuja lini huku?
Nilikuja majuzi juzi hapa kati tu nilipata kazi. Oh, baada ya siku kadhaa narudi huko na nili nyumbani.
Tegemea kama tutakutana huko.
Ah, ndo maisha.
Kweli.
Maisha ni popote.
Dada yangu matumizi namtumia
Dadako matumizi kila kitu nilimwachia sasa hivi. Yaani yuko vizuri. Matumizi kila kitu nilimwachia. Hana tatizo kabisa.
Au sije kuwa yupo huku?
Hapana, kila kitu niliacha nyumbani.
Arudi lini nyumbani?
Baada ya siku kadhaa naweza kurudi nyumbani, ila sasa hivi bado niko busy. Niko kazini.
Kwa hiyo umepata kazi gani niambie shemeji?
Nilipata kazi, unajua juzi nilikuwa nimenanili nimesoma soma, nilipata kazi.
Hizo ndo nimetoka kuoa.
Karibu. Karibu sana.
Karibu. Sema unarudi?
Baada ya siku kadhaa, si unajua mambo ya serikalini, ukipewa kalikizo ndo unaelekea kuangalia familia.
Ila jitahidi wewe unamtumia matumizi.
Muda sio mrefu naweza kurudi kijijini.
Hapo sawa, haina shida. Ila wewe unajitahidi unamtumia angalau matumizi. Unajua maisha ya kijijini woga yani ni mabaya, sio kama ya mjini.
Okay.
Mimi na mke wangu nilikuwa tunatoka huku sokoni. Sisi ngoja tuelekee nyumbani. Tutakuwa tunazidi kuonana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana
Ila ningependa angalau niachie namba yako ya simu, ila sina nani. Niachie namba yako ya simu.
0678 2 70
62 70. Ngoja twende.
Nashukuru sana.
Haya, ukienda msalimie.
Asante sana, nashukuru. Mke wangu mtoto naangalia na anaendelea kukua kua kidogo, Mungu anamsaidia. Mungu amsaidie akue vizuri. Mungu amsaidie vizuri na atusaidie tupate kizazi kingi sana, na Mungu atusaidie tena watoto wetu wasome kama mimi nilivyopata kazi serikalini. Bahati nzuri hapa tuko kwenye mazingira ya nje nje hapa, bado mazingira yetu hayajawa vizuri, ili Mungu aje atusaidie baadaye na watoto wetu wakiwa wameshakuwa wameshasoma, nawe watoto wetu wawe vizuri kama sisi. Mungu atubariki.
Mke wangu vipi? Kwema. Anajua ni muda mrefu kidogo siku hapa, lakini nafikiri bila shaka mzima wa heri na afya.
Mimi mzima.
Lakini vipi kiumbe chetu tumboni kinaendeleaje?
Vizuri.
Sio vizuri eh? Ya miezi mingapi vile? Miezi 8. Unaonaje tufike kituo cha afya kidogo ukakaguliwe nini, ukapimwe uone angalau heri afya yako inaendeleaje?
Mimi niko vizuri, sina tatizo lolote.
Ah, wewe acha hizo bwana. Kweli uko vizuri? Mimi na imani labda pengine unajua kujikinga ni vizuri zaidi ya magonjwa mbalimbali, labda twende ukachekiwe kidogo afya yako halafu tuone itakuwaje.
Leo au kesho?
Hata kesho tu ni wewe tu kulingana na jinsi utakavyokuwa unajisikia mke wangu.
Mimi naona twende kesho.
Kesho. Sawa, jiandae tuje twende mke wangu, maana naona hali sio mbaya, kana di di kanapiga eti. Aise, asante sana mama, jambo la heri sana kumshukuru Mungu. Mke wangu, sasa ngoja pengine nikuage tuendelee na mambo mengine kidogo. Uwe na maisha mema mke wangu.
Au nauma mwanangu? Mama yako leo amechelewa kuja.
Kwani ameenda wapi?
Ameniambia ameenda kazini.
Oh, sasa hizi mke wangu.
Nzuri.
Jambo.
Jambo za kazi.
Safi sasa. Hapo jambo. Sasa hizi.
Mazima. Kazini huko.
Angalau Mungu anasaidia.
Upo?
Nipo tu natoka kazini sasa hivi.
Poa.
Mm.
Baba, mbona hujaniletea hapo zawadi?
Oh, tena mtoto wangu nimesahau tena, nilikuwa nimeshaiandaa, nimeacha ofisini na nimekuja kula chakula. Nikirudi sasa hivi muda sio mrefu nitakuletea.
Sawa mume wangu, nimeshakuandalia maji, nenda ukaoge.
Okay, ngoja niende kuoga, nitarudi baadaye kuna nini tuzungumze.
Sasa hizi.
Nzuri.
Sasa hizi.
Nzuri kaa.
Marahaba, jambo.
Ulikuwa unamhitaji baba.
Kwa namhitaji, lakini wewe kama wewe mtoto kwanza toka kidogo ongea na mama yako kwa sababu nimesema. Shemeji, kuna kitu kimenileta hapa.
Kitu gani?
Kwa nataka nikwambie, lakini nikwambie usije kumwambia mume wako.
Haya, niambie shehe, mbona wewe ndio rafiki yangu wa karibu?
Lakini nilikuwa nataka nikwambie. Sijui nishawahi kukwambia.
Hamna hajaoa.
Kipindi alikuwa anataka kuoa, alikuwa nani alikwambia kitu fulani?
Hamna shehe, hajaniambia. Unajua familia ina siri nyingi.
Shemeji, ndio kama alikuwa ameshaoa mwanamke wa kwanza.
We shehe, unasema ukweli?
Ndio nasema kweli, alikuwa ameshaoa mwanamke wa kwanza, kwa hiyo wewe ndio unafuatia.
Huyu mwanaume akija ataniambia. Hivi huyu mwanaume kweli muongo. Aliniambia kwamba hajaoa, kumbe ana mwanamke mwingine. Tumezaa mtoto sasa hivi ana miaka 10. Bora mimi niende nyumbani.
Kidogo, ila usije kumwambia.
Hamna, sitamwambia, ni siri yangu.
Mimi nataka nikwambie usije kumwambia kaka yangu kwa sababu ni rafiki yangu sana sana, tena ni kaka yangu tena tumezaliwa tumbo moja.
Haya shehe, sitamwambia.
Itabidi niende.
Haya, wasalimie wa nyumbani.
Okay.
Msalimie baba na mama.
Yeah.
Haya. Hajaoa. Ngoja mimi niende nyumbani, maana alinidanganya na nileta Arusha. Naenda nyumbani, namwachia na mtoto wake atajua naye huko huko. Naenda nyumbani. Haya bwana, naenda namwachia mwanaye akae naye. Mwanaye huko huko atapambana.
Wewe Godi, mbona umekaa hapa? Mama yako umeenda wapi?
Najua alipoenda.
Unajua si nimekuacha na mama yako hapa?
Umeona naingia ndani amechukua begi, sijajua alipoenda.
Ha, huenda yawezekana ameenda nyumbani kwao. Sasa mtoto wangu, tutaenda kwa mama wa kambo, utakuwa unaishi kule. Si unajua hapa mama yako hayupo, hakuna mtu yeyote.
Kijijini.
Eh, kwa mama wa kambo.
Hakika nitaweza maisha ya kijijini.
Mtoto wangu, maisha ya kijijini utayaweza. Si kuna mama?
Kiaga huo mama wa kambo huo wamekufa.
Usiwaze mwanangu, utakuwa karibu na wewe.
Sawa baba, yote mema. Kuna uwezekano wa kwenda kijijini hata kesho tuende. Maana maisha ya mjini najua.
Okay mtoto wangu, nimefurahi sana. Okay, taenda kesho.
Haya.
Okay, ngoja mimi nirudi kijijini. Hii nyumba ngoja niifunge, baada ya muda nitarudi.
Hadi hapa. Hadi hapa.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Amka wanangu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante kwema.
Kwema.
Watoto wa jambo. Watoto wa jambo, mama watoto. Za siku nyingi ni nzuri.
Tunakukaribisha na mgeni wako huyo.
Asante, huyu mtoto wangu huyu.
Hata na huko una watoto.
Naye mtoto wangu huyu swali.
Nenda mwasalimie baba yenu, nenda mkamsalimie.
Na jambo mtoto. Na jambo mtoto. Mnaendeleaje?
Nzuri.
Ninyi watoto wangu.
Nzuri.
Wazima. Shule mnasoma?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Inabidi niende nimuulizie mwalimu kama mnasoma. Si ndio? Nenda mkae. Mama watoto. Na wewe ni mtoto kama watoto wale. Naye ni mtoto wangu.
Uko wapi?
Kwa hiyo wewe umwangalie kama mtoto wako.
Hongera na mtoto.
Asante. Ila mimi baada ya muda sio mrefu narudi kazini. Nitamwacha hapa mtoto.
Kazi yenyewe ya kuleta mtoto
Hapana, mimi si unajua mimi narudi kazini.
kazini, kazi ya kumleta mtoto hapa eti ni kazi?
Si ndio hivyo, inabidi nirudi kazini, si unajua?
Labda umemleta mfanyakazi hapa.
Hapana, wewe mtoto wangu. Yaani namzaa kabisa mtoto wangu. Oh, ni mtoto huyu. Yaani mtoto muangalie kama mtoto wako.
Hongera na mtoto.
Inabidi ukae naye, yaani muangalie kama watoto wengine, muangalie kama mtoto wako. Maana sasa hivi mimi narudi kazini muda sio mrefu. Kwa hiyo mtoto muangalie kama watoto wengine, na kwa jina anaitwa Godi. Kwa hiyo muangalie kama mtoto wako, si ndio?
Karibu Godi sana.
Asante.
Na mdogo wenu. Hongera naye.
Mtoto ngoja nitoke kidogo.
Haya. Tuondoke. Wewe sogea hapa.
Asante.
Nakuja kukaa hapa. Nakuja kufanya kazi ya kazi, nakuja kukaa hapa tu.
Kufanya kazi.
Huyo baba yako. Hongera naye baba yako huyo.
Asante. Maana wasi ni watoto wako.
Kama watoto wako wanakuhusu. Unazaliwa nao, ndugu zako hao.
Hao baba ameniambia
Nenda muangalie au kidero huyo. Aje waambie kama nyie ni wadogo zake. Kwanza muangalie huyu, fanya kwanza mfinyange huyu. Wewe mdogo wangu. Karibu. Aliyekuleta hapa ni nani? Unaondoka uondoke? Nakwambia utatoka hapa wewe. Wewe toka. Uwe. Piga. Watoto wangu, piga huyu mbuzi. Ua.
Mama, piga hiyo.
Shika huko. Ni kweli wapi?
Piga.
Kuua. Nenda huko. Wewe ni mtumishi hapo. Peleka huko. Fanya kazi. Sogea hapa. Pasta. Leta kichwa hiki. Haya, toa mikono wewe mtumwa.
Mkono.
Wewe ni mtumwa hapa. Baba. Haya. Leta, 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 leta. Muongezee, muongezee.
Nyinyi nafanya wewe hivi wewe mwanamke unamtesa mtoto
Toka baba. Toka.
wewe
Mama.
kuue nikuue nikuue
Toka, toka na mama.